Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Mbinguni duniani, hakuna kama wewe.
Naitwa Morine na namshukuru Mungu kwa sababu ameonekana ofisini kwetu. Maombi yaliyofanywa hapa Jumapili na Nabii Flora na madhabahu hii, na nikasukumwa kuombea sana ofisi yetu, na niliombea ilikuwa kila wakati, yani ofisi ndio inakuja kichwani na ndio tunaombea. Na Jumatatu wenzangu, namshukuru Mungu, wameepushwa na ajali wa lori liligonga pickup ya ofisi, na ndani alikuwepo bosi wangu na wafanyakazi wenzangu wawili, na mimi pia nilikuwa niwemo mule ndani. Lakini kabla hawajatoka ofisini, bosi aliniambia nisubiri, gari itanifuata. Kwa hiyo nami nikatii. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya pekee yake, kwa sababu huwa kawaida nikiambiwa kitu huwa na hoji, nasema kwa nini sitwende, tunaenda kufanya kazi pamoja. Lakini siku hiyo nilitii na nikarudi ndani. Baada ya muda ndo nikapigiwa simu kuwa wamepata ajali, nikaenda, lakini Mungu aliwaepusha. Ni mmoja tu ndo alijeruhiwa kidogo na kioo kilichomkata, lakini wengine wote wazima. Kwa hiyo nashukuru Mungu alivyotutetea ofisi yetu.
Haleluya. Barikiwe mwanasheria, ni mwanasheria wetu pia wa kanisa, ni mwanasheria wa serikali na ni mwanasheria wangu pia.
Amen. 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 Amen.
Haleluya. Unapomwona hapa, hata mkataba wa ununuzi wa viwanja hivi ndiye aliyeshiriki kununua mikataba ya watu tukawahamisha zaidi ya 7. Ni mwanasheria wetu na ni mwanasheria wa serikali pia. Baba, mbariki mtoto wangu Morine, endelea kumpa baraka na ushindi. Ni mtu anayependa kuomba na kuombea watu wengine. Yuko lazi kutoka kule na kuja kutoa sadaka hata ya mtu mwingine apate kupona.
Amen.
Huwa yuko hivyo, akisikia hata rafiki yake anaumwa, anaweza akatoka usini kuja kujipanga kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya ndugu au rafiki yake aliyesikia apate kupona. Nakumbuka kabisa hapo Kunduchi kuna mke wa askari alikuwa amefikia hatua ya kufunga kauli akaongea zaidi ya miezi 3. Alikuja akasimama kwenye maombi, tuliomba, akawa anakuja yeye kuombewa mpaka kinywa kilifunguka, yule dada anaishi hata leo.
Amen.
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 Mungu aendelee kukupa moyo huo, akufunike na zaidi ya yote amponye aliyepata jeraha.